Katika ndoa za siku hizi, wakati mwanaume na mwanamke wakikutana na kukubaliana kuoana, utadhani hakuna jambo baya linaloweza kutokea kati yao miaka kadhaa baadaye. Global TV lina kisa cha kusikitisha. Hivi unaelewa nini ukisikia mtu kumnusisha mwenzie kifo? Mwanaume mmoja aliyetajwa kwa jina la Michael anadaiwa kumuhusisha kifo mkewe wa ndoa Aida Michael mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni Mungu tu aliyemnusuru, la sivyo tungekuwa tunazungumza mengine. Katika tukio hilo la kusikitisha kwa wanandoa hao waliopendana na kuamua kuwa mume na mke, Michael alidaiwa kumchoma na kumjeruhi Aida sehemu za matiti kwa kutumia maji ya moto na kumwachia majeraha yasiyotazamika. Tukio hilo lilijiri hivi karibuni na kuacha gumzo kubwa katika mtaa wa Mji Mwema, kata ya Boma, mjini Mafinga Mufindi, katika mkoa wa Iringa. Kwa mujibu wa Aida na maelezo yake aliyoandikishwa kwenye kituo cha polisi cha Mafinga, Michael alimfanyia ukatili huo usiku wa manane alipokuwa amerejea nyumbani kutoka kwenye ulevi. Aida aliieleza Global TV kuwa baada ya mumewe kumnusisha kifo alikwenda kutoa taarifa kituo cha polisi cha Mafinga na kupewa fomu ya matibabu PF3 kisha kufunguliwa jalada la uchunguzi namba MFG/RB/37/2019- kudhuru mwili. Mwanamke huyo alisema kuwa wakati akiendelea na matibabu, Michael alikamatwa, lakini baada ya siku mbili alidhaminiwa na kuachiwa wakati hali yake ikiwa mbaya. Aida alilazwa katika hospitali ya Mafinga. Hata hivyo, alisema kuwa baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, mama mdogo wake aliyefahamika kwa jina la Flora Soteli mwenye umri wa miaka 50 kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa alifika Mafinga kujua kilichompata na kumuuguza. Alisema kuwa mama yake mdogo alipofika alikwenda kituo cha polisi cha Mafinga ili kujua namna binti yake alivyopatiwa matibabu kwa kuwa mume wake baada ya kudhaminiwa alitoweka nyumbani na kutokomea huko kusikojulikana. Aida alisema kuwa Flora alikwenda moja kwa moja kwenye dawati la jinsia kituoni hapo, lakini katika hali ya kusikitisha hakupata ushirikiano wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kusumbuliwa kupata PF3 nyingine baada ya ile ya awali kuchukuliwa na Michael. Alisema Flora alielezwa na ofisa polisi wa kituo hicho aliyetajwa kwa jina la Mwanaisha Hamis kuwa suala hilo lilikuwa kwenye uchunguzi, hivyo binti yake akipona ataendelea na kesi. Mkuu wa wilaya anasemaje? Aida alidai kuwa baada ya Flora kuona hana msaada na kukosa ushirikiano kituoni hapo, alilazimika kwenda kwa mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri David ili apatiwe kibali cha mchango aweze kumtibu mwanawe na nauli ya kurejea Sumbawanga. Alisema akiwa kituoni hapo ndipo Flora akakutana na mkuu wa kituo cha polisi cha Mafinga ambaye aliamuru askari wamkamate Michael haraka iwezekanavyo. Mkuu wa kituo alilazimika kuandika barua yenye kumbukumbu namba MFGB B1/4/VOL/254 ikiomba kutolewa msaada kwa yoyote kutuwezesha kusafirishwa kwenda Sumbawanga. Katika hilo pia askari wa usalama barabarani walilazimika kutuombea tusaidiwe kwenye mabasi tofauti. Mimi nilipakiwa kwenye basi la New Force huku mama yangu mdogo akiwa amesaidiwa kwenye basi la Majinja, alisimulia Aida. Hata hivyo, kwa mujibu wa Flora, hali ilikuwa mbaya kwa mgonjwa Aida, hivyo walilazimika kushuka jijini Mbeya ili kupatiwa matibabu kisha kuendelea na safari, na hakukuwa na mawasiliano na Michael ambaye alikuwa akisakwa na polisi. Global TV ilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Juma Bwire Makanya ili kujua mustakabali wa suala hilo, ambapo alisema suala hilo hana taarifa nalo na kuahidi kulifanyia kazi. Hilo suala sina taarifa nalo, nitalifuatilia na kulifanyia kazi, alisema kamanda huyo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo.
Na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.